Ladies and gentlemen, it's your girl Chanela with trending news from Manara TV. So mambo ni mazuri kwa upande wa mrembo Hamisa Mobetto na mchezaji wa mpira kutoka timu ya Yanga Aziz Ki. Na ni baada ya minong'ono ya muda mrefu kwamba watu hawa wapo kwenye mahusiano, na hatimaye sasa mambo yanaonekana kuwa hadharani. Na katika kitu kinachotrend mitandaoni ni pongezi na hongera nyingi kwa wapenzi hao, kwa sababu moja kwa moja Hamisa Mobetto, kwa taarifa ambazo zimeweza kutolewa na Mwijaku na Juma Lokole, wamethibitisha kabisa kwamba tayari Aziz Ki kashaenda kujitambulisha nyumbani kwa kina Hamisa Mobetto. Aziz Ki kapeleka barua, yani kaenda kumchumbia rasmi Hamisa Mobetto. Sasa kama mnakumbuka hii taarifa niliweza kuongelea ambapo Juma Lokole ndiye aliyetoa umbea huu kwa mfumo wa kodi siku chache zilizopita, ambapo Juma Lokole alisema kwamba Aziz Ki kazama, yani kaoza, haelewi kabisa kwa Hamisa Mobetto, na alisema anataka kumchumbia, yani anataka amuoe kabisa. Sasa Mwijaku kwenye Instagram yake kaweza kuweka post kuhusiana na hili swala na akaandika hivi: mchezaji wenu kanogewa zaidi, ameamua kuchumbia kabisa. Haya, niambie mchezaji gani mwingine wa Gongowazi mnataka nimtoe kwenye mchezo kama nilivyomtoa mchezoni Aziz Ki? Kuisha habari yake. Kwenye caption kaandika hivi: kazi imekwisha, nina dada zangu kama 9 wako tayari kunisupport kwa kuwatoa mchezoni wachezaji tishio wote. Who is next? So kwa wale ambao hamjui, Mwijaku na Mobetto wana ukaribu mzuri sana, lakini pia ni family friends. Pia Mwijaku pamoja na Mama Mobetto huwa wanawasiliana, lakini pia mara kadhaa tumemwona Mwijaku akiwa anaenda nyumbani kwa kina Hamisa Mobetto. So mpaka Mwijaku kafikia kuongea hivi, huenda mambo yakawa ni kweli na yako vizuri upande wa Hamisa Mobetto na Aziz Ki. Na hata mkikumbuka Juma Lokole aliweza kutoa taarifa hizi kama nilivyosema awali. Tumekuwa tukiona Aziz Ki akiwa na lile gari la Hamisa Mobetto, lile Range Rover, lakini pia wamekuwa wakisapotiana sana kwa muda mrefu. So naenda kusoma baadhi ya comments za mashabiki, kwani wapo ambao wamemfurahia Hamisa Mobetto na kuna wengine wanalalamika kwamba Aziz Ki hayuko serious sasa hivi kwenye mpira, yani kwamba anaendekeza mapenzi sana. Mmoja anasema hivi: unajikosesha spelling za jina makusudi ili usilipishe fine. Fine iko pale pale, tupe bilioni 7 na laki 8 tajiri. Yani kwenye caption zake na maneno aliyoandika kuna baadhi ya maneno yani Mwijaku kakosea, yani kapunguza, yani sijui ndo anajificha ukali wa maneno, ila mimi nimeweka wazi alichokuwa akisema, yani akimaanisha. Haya, mwingine kwisha, yeye demu ameshindwa na Diamond, yeye anamganda. Lo, hatari sana. Mwingine hapo tu hajaoa na kasharopoka, je, ajiandae kwenda Yanga B. Mwingine, wanaume wote ambao hawana hadhi ya kuwa na Mobetto wanamwonea wivu sana Aziz Ki. Mwingine anasema kichwa mviringo bana, yani kichwa mviringo watu wanakuwa wanampa jina la utani Aziz Ki. Mwingine, ngoja niwahi kwa Juma Lokole, mie atakuwa amesha posti. Tunajua kwamba Juma Lokole naye anakuwa na umbea umbea fulani hivi, na yeye mwenyewe ndo alitoaga kodi mwanzo kabla Mwijaku kuongea hivi. Mwingine, nafikiri sio mgeni Yanga kaka, unawajua vizuri. Mwingine, kwisha. Mwingine kaandika mmoja ushampelekea konde kule, huyu anamaanisha Malaika Cute, kwamba Mwijaku kashampelekea Harmonize Malaika Cute, kwamba sisi tunajua kwamba Konde Boy anapenda wanawake wenye mashape, yani wenye shape zao, iwe surgery iwe nini, yeye Konde anataka shape tu. Mwingine, wewe opoka tu, baadaye unaanza kuomba msamaha. Mwingine, faini bilioni 70 kwa kosa la kumlubuni mchezaji wetu. Yeah, kwa sababu yaweza kwamba taarifa zikawa sio za kweli jamani Mwijaku. Mwingine, sasa hivi mmeona muwe mnawataja kimafumbo ili wasiwapeleke mahakamani. Mwingine, una B10, una bilioni 10 I mean, au tuchange mapema. Yani anaogopa hapa kwamba mwisho siku Mwijaku asije akafungwa jela kwa sababu ya kuongea maneno haya. Mwingine, umeogopa kutaja jina ukashtakiwa mabilioni. Okay, mwingine, Kwa nini uhangaike na wadada wakati wenye Anyways, comments ni nyingi, zingine ni matusi, zingine kwa kweli ni hatari. So anyways, that's all for today. For more trending news, stream on Manara TV, all digital platforms, all time, every day.